Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, siasa za eneo la Mlima Kenya zinaendelea kushika moto wakati ambapo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anaendelea kuwafuruga wanasiasa wa Kenya Kwanza katika eneo la Mlima Kenya. Na tumeweza kushuhudia hapo jana aliyekuwa ama yule ambaye ni gavana wa Embu, namzungumzia Mheshimiwa Cecily Mbarire, amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa yeye hatatishwa na Rigathi Gachagua kufuatia maandamano ambayo yaliweza kutokea siku ya Jumatano. Kulingana na Mbarire ambaye ameweza kutuma onyo kali kwa Rigathi Gachagua, amesema kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuwalipa vijana kuweza kufanya maandamano na kuweza kuharibu mali ya watu eneo la Embu. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Rigathi Gachagua anaendelea kuwazima kiongozi kama Kindiki na pia Cecily Mbarire na viongozi wengine wa Kenya Kwanza katika eneo la Mlima Kenya ili kuhakikisha kwamba Rais William Ruto hateuliwi tena ama hapigiwi kura ifikiapo mwaka 2027. Mtazamaji, kwa maoni yako unafikiria kwamba je, Rigathi Gachagua tayari ameteka eneo la Mlima Kenya ama unafikiria kwamba bado Ruto ako na kura eneo hilo, ambapo wengi wa Kenya na wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Rais William Ruto asahau kabisa kupata kura eneo la Mlima Kenya, kwani tayari Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i wameweza kuchukua kura za eneo hilo. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.